Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent kutoka Tanzania na leo niko hapa kwa ajili ya kupiga beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho. We are not about doing the review. We are started from the scratch. So today nitakwenda kupiga beat kuanzia 0 mpaka 10. Yaani mpaka pale nitakapoenda kumaliza vile ambavyo nitakavyokuwa nafanya uchaguzi wa sample zangu, the way ambavyo nitakavyokuwa napiga vinanda, so you're gonna learn. Utakwenda kujifunza namna gani ambavyo beat kali unaweza ukatoa. Na hii beat ni idea from my friend, akanitumia akaniambia bana nitengenezee beat fulani hivi. Kwa nikaona kwa nini sishare na nyinyi ndugu zangu. So sikiliza hii idea kidogo, alafu then mimi nitakwenda zangu kuanza kazi.
Unanijua ni wewe tu, utaninu ni wewe tu, unanijua ni wewe tu, utaninu ni wewe tu, unanijua ni wewe tu.
So this is the idea is playing from my phone, and so I'm gonna make the beat, and the code is this. I don't know. Code ni hii hapa. Ni wewe tu utaninua nini nini ananalila, ni wewe tu utaniniwa na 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 na. Okay, so nitaweka mic pembeni and I'm gonna do this. Kuna sehemu nitakuwa naongea, kuna sehemu nitakuwa siongei. So tuende kwenye point. Nazima mic. Okay, hapa nimeseti, nimetoa kwenye line kwa sababu sitaki vinanda vyangu visound kama roboti. Unajua ukiwa unapiga beat hii ikiwa ipo kwenye line, that means everything you played or everything you record zitakuwa zinaanguka exactly to the point. Hiyo katika kitaalamu tunaita ni roboti. Sasa hatutaki mziki wetu sound roboti, ndio maana nimeweka hapo kwenye moja mbili, ili zile point something ambazo zinaweza kuwa zina miss, zile ndio zinakuwa zinatengeneza ladha ya mziki. That's why I put that point. Okay, let's go. So mi nikiwa napigaga beat sometimes huwaga napataga na huwaga naimbaga kwa mdomo wangu. So wakati kinanda kinapiga kuna kitu kilikuwa kinalia kwenye kichwa changu. So nimepata hiyo iwe flavor ya saxophone. So waga kichwa changu mimi kiko faster sana yani kupata zile instrument na nini nini. So ukishakuwa umepata melody fulani katika hiyo beat yako, lazima uhakikishe pia itaendana na kifaa gani. So mimi nimepata hii saxophone ambayo inaweza ikaplay katika hiyo beat yangu, lakini pia so everything I use to this project, kama umependa make sure unawasiliana na mimi na unapata. Let's go.
So yani unakuwa una make sure pale ambako unakuwa unapata kitu, so make sure unakiweka hapo hapo kabla haujasahau, kwa sababu pale utakapokuwa unasahau na utakuwa unapata feelings ya vitu vingine kwa wakati huo. Kwa hiyo inawezekana kile ambacho utakuwa umekisahau kinaweza kikaa better zaidi kuliko kile ambacho umeanza nacho kipya. Kwa hiyo make sure unakuwa una vitanguliza vile ambavyo idea ambazo zinakuwa zinakuja hapo hapo. Okay, let's go. So nitakwenda kwenye upande wa percussion tuone hapo inakuwaje. Tutajaribu kuadi baadhi ya kick, snare na nini, tuone tunaweza tukapata aina gani ya muziki. Okay, baada ya percussion zangu nitajaribu kuangalia kama naweza nikapata percussion zingine nzuri nzuri ambazo naweza zikanogesha muziki wangu. Na baada hapo nitaanza kupiga bass pamoja na vyombo vingine kama mute guitar na nini kwa ajili ya kupata ladha. Okay? So let's go.
Ladies and gentlemen. Yeah! Ladies and gentlemen, now the moment you've all been waiting for. So world famous.
Okay, so let's go to the bass. Hapo sasa nitakwenda kupiga bass. I like the bass kwa sababu bass inakuwa inanipa vibe katika masikio yangu. So inaweza kanipa more feeling ya kuweza kupiga vitu vingine pia. So I just wanna go to the bass, na hapa nitatumia bass guitar kwa sababu ya aina ya muziki ambao nimeupiga. Okay, so let's use the bass guitar. Yeah, let's go. So actual bass pia inatakiwa iimbe. So kuwa makini sana bass zako unavokuwa unazipiga kwa sababu zinatakiwa zi make sense. Kama ukiwa unapiga bass lakini pia inakuwa haikupi ladha, unatakiwa ubadilishe bass yenyewe peke yake, unaweza ukaisikiza yenyewe ukaenjoy. So make sure unakuwa una enjoy bass yako before hata hujaweka vitu vingine. Lakini pia vitu vya bass visilie sana juu, kwa sababu vikiwa juu sana vitakuwa vinapoteza nguvu, vitakuwa kama vinanda vya kawaida. So hapo tutaongeza tena gitaa fulani hivi ambayo maybe inaweza ikatuamshia mziki wetu ya kidogo, kwa sababu tumepiga gitaa kwanza lakini bado inakuwa haivai vizuri kwenye mziki. Kwa hiyo tutaongeza gitaa nyingine ya pili ili kusudi tuweze kuingia kwenye kuweza kufanya beat iwe na maisha, kwa sababu beat pia inaweza kuwa na maisha au ikawa imekufa. Kwa hiyo kile unachokuwa unakiweka katika beat yako ni kwa ajili ya kufanya beat iwe izidi kuwa more excited zaidi. Kwa hiyo make sure kwamba instrument zako zinakuwa zina make sense kila unayokuwa unaiweka. Ukiona kama inakataa, bora ufute. Well, usipende kulazimisha mambo. Pia poteza muda mwingi sana katika kuwa na uchaguzi mzuri wa instrument zako. Lazima uelewe vitu vizuri vinaliaje actually. Bila kufanya hivyo, basi utakuwa unatumia vinanda ambavyo wewe mwenyewe utakuwa hujisikii vizuri kila unapokuwa unasikiliza biti zako, unaelewa? Kwa sababu uzuri pale unapokuwa unatengeneza biti mbaya, ukisikiliza wenzio unaona biti zao zinakuwa ni nzuri. Sasa ni kama unaweza ukajisikia vizuri. Kwa hiyo jua machimbo ya vinanda vizuri, jua vinanda vizuri utavipata wapi, sehemu gani, ili pale unapokuwa katika session ya kazi zako unakuwa hupotezi time, unaenda moja kwa moja kwenye point, unajua hapa nitatumia hiki, nitatumia hiki. Kwa mimi sihangaiki kwenye kutafuta vinanda au magitaa kutumia, kwa sababu magitaa yangu yote nayajua, vinanda vyangu vizuri vyote navijua, sample zangu nzuri zote nazijua pia, unaelewa? Okay, let's go hapa, tunaenda kutafuta gitaa kidogo, tuongezee utamu katika mziki wetu. Let's go.
So yeah, I think umeona sasa hapa beat tayari tumeshaileta katika maisha ambayo sisi tulikuwa tunayataka, unaelewa? Angalau hapo sasa unaweza kupata vibe ya kuendelea kupiga vitu vingine kama mute guitar na nini na nini. So lazima uwe na kitu ambacho kwanza wewe mwenyewe kinakufanya uwe so excited unapokuwa unatengeneza beat before hujaanza kuweka mambo mengi. Yani kila ambacho unakigusa unahakikisha kwamba kinakuwa kinaleta maboresho mazuri katika beat yako. Sio unapiga huku bado unakuwa mbona kama sio kizuri. Kama kitu unapiga sio kizuri, futa, tafuta mpaka upate kizuri. Huo ndio utaratibu. Kwa hapo tunaendelea kuweka vitu vingine tuone kama beat yetu itadai tena kitu gani, okay? Hapa inabidi tupate ile hearts open chiki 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 chiki. Yeah, ngoja tucheki ile. Hebu ngoja tujaribu hii shakers tuone kama inaweza ika make sense. Ina makelele sana, ni nzuri lakini ina makelele sana. Ngoja tujaribu. Ya ina snare ni nzuri. Unajua ukisha kila mziki unakuwa una vitu vyake. Hasa unapokuwa unatengeneza mziki lazima ujue huo mziki unataka nini. Sasa ukishajua huo mziki unataka nini inakuwa ni rahisi kujua hata hii sample hii itafaa au hii haitafaa. Inakuwa ni rahisi sana. Kwa hapa hii shakers tutabadilisha. Kwa tutafute hii ya C open ambayo ya kuvuta. Ya hii hapa, okay. Acha tuiweke. Okay, kwa hizi shakers tutazishusha chini ili zisi tu disturb. Yeah, then baada hapo tutaangalia kinanda cha mwisho cha mute guitar, kwa sababu ni mziki wa kutokana na huyo alivyoimba inakuja kama kwenye reggae. Kwa mpaka atakapokuja kurekodi ndio unaweza ukajua zaidi unaweza ukampata vipi huyu mtu. Hapo tuongeze mute guitar tuone tunaweza tukaipiga vipi.
Kama ambavyo umeona hapo nimeipata hii. Yo, so unachotakiwa kuzingatia ni kwamba vinanda vyako angalau viwe vinapishana, vyote visiwe vinalia katika mtindo mmoja. Kulia katika mtindo mmoja kutakufanya viwe vinaingiliana. Kwa hiyo hii kama kililia kushoto, hichi kililia kulia, hichi kama kililia kwenye C, basi hichi kililia kwenye E, kwenye nini, inasaidia kupata space ya vyombo. Okay, ngoja tuone hizi drum ambazo ambavyo tutazipiga kwa sababu driver yangu nao pia ninatumia hapa. Nikipiga kwenye kinanda mambo yanakuwa na delay kidogo. Ngoja tuangalie tunaipigaje. Okay, so hiyo ndo flame yetu ambayo ya ndugu yangu anaomba nimtumie. So kwa hapa msanii anaweza akarekodia na akamaliza, na so producer baada ya hapo ndo kaja ukakaa ukafanya sasa arrangement ya muziki wako wote. Lakini hapa Tayari msanii anaweza karekodi kama demo beat na ikawa fresh. Okay? So usiweke vitu vingi sana katika demo beat ya msanii ambaye anataka kurekodi. Leo tusikilize kidogo, then baada hapo tujituagane. Hapo kidogo nilikuwa napasha pasha kidogo vya mikono, lakini nadhani hopefully utakuwa umenielewa kwenye kidogo ambacho nimekuandalia. Yeah, so now tutakuwa tunapiga beat kwa mtindo huu. Sitakuwa nafanya review tena, tutakuwa tunaanza beat from the scratch. Tunapiga hapa, unaangalia the way ambavyo samples zinachaguliwa, vinanda na nini na nini, all the stuff. So katika next video tutakuja kupiga beat mwanzo mpaka mwisho na kuipanga yote full. Lakini hapa nimekuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga frame ambayo unaweza kumtumia msanii na akarekodia, then baada hapo kafanya mixing, si ndio? Yeah, okay, kama uko Marekani, Texas, Uganda, Kenya, Burundi, Zimbabwe, South Africa, bana, unataka plugins, wasiliana na mimi kupitia namba zangu hizo hapo. Na nimeshangaa kuona watu wengi wanadhani labda mimi sina plugin au natoa huduma ya kufundisha peke yake. No, ukitaka plugins, programs zipo kwangu kama zote. Hakuna plugin ambayo sina au program ambayo utahitaji wewe kwangu utaikosa. Everything is here bro. Mimi naitwa Talent kwa majina yangu. Nasema hivi, si nikuone katika video inayofuata. Bye bye. Bye.